Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kanda ya Magharibi imefanikiwa kukamata madawa ya binadamu yanayokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 30 yakiwa yamehifadhiwa kwenye ghala kinyume cha sheria ya mamlaka hiyo.
Mamlaka ya Chakula na Dawa ikishirikiana na Baraza la Famasia Tanzania wamebaini uwepo wa ghala la madawa ambalo lina makosa mbalimbali ikiwemo eneo la kuhifadhia kutokubalika kisheria, lakini pia dawa za serikali ya Tanzania zinazotakiwa kutolewa bure kwa watumiaji kuhifadhiwa katika ghala lililopo wilaya Kasulu mkoani Kigoma.
Dawa za serikali wakuta mazingira kama mnavyoyaona hayaruhusu uwepo wa dawa, kwa maana ya kwamba hali ya dawa haiwezi kuwa na kiwango kinachotakiwa kwa maana ya ubora, kwa sababu ya hali ya joto pamoja na mwanga. Hata mkiangalia dawa hazitakiwi zikae chini.
Fredrick Luyangi, mkaguzi wa Mamlaka ya Chakula na Dawa kanda ya Magharibi, amesema mambo mbalimbali yamebainika katika utunzaji wa dawa kwenye ghala hilo ambalo halina vigezo vya kuhifadhi madawa sanjari na madawa mengine kupitwa na wakati, huku mengine yakipigwa marufuku kutumika na hivyo kusababisha athari kwa jamii.
Dawa hizi zimetunzwa visivyo, kinyume na cha sheria ya Mamlaka ya Chakula na Dawa kifungu cha 18 katika eneo lisilosajiliwa. Dawa za serikali ya Tanzania na dawa za serikali ya Uganda ambazo haziruhusiwi kuuzwa katika maduka ya dawa ya binafsi. Tatu, tumekuta dawa nyingi zisizosajiliwa nchini kinyume cha sheria ya Mamlaka ya Chakula, Dawa na Vipodozi sura 219. Tumekuta uwepo wa baadhi ya dawa zilizofutwa nchini kama vile cloxacillin, lakini pia tumekuta chloroquine.
Baadhi ya wananchi akiwemo Salha Mangu na Ramadhani Shabani wametoa wito kwa mamlaka ili kuhakikisha wale wanaouza madawa ambayo yana madhara kwa jamii yasiweze kuuzwa kwa manufaa ya wananchi.
Tunaumia kwa kitu ambacho wao wanajua ni kwamba wanafanya makusudi ili watu tuathirike. Liendeleze tu mtindo kama huu, kuwakagua mara kwa mara.
Ni kosa la jinai kwanza mtu kukaa na dawa ambazo hazistahili kukaa nazo, wakati huo huo zilipostahili kuwepo hazipo.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.